Katika mitandao ya kijamii kumekuwa na mjadala mkubwa sana kuhusu mwanadada Wema Sepetu, namna anavyoonekana. Ukipita katika mitandao ya kijamii watu wengi wanamjadili sana kuhusu video yake ambayo alikuwa anahojiwa kuhusu maisha yake na mtoto wake huyu ambaye amempata pamoja na Whozu. Watu wengi wanadai kwamba Wema Sepetu anaonekana kwamba amechoka sana na muonekano ambao alikuwa anautunza toka zamani sio huu ambao amewachia sasa hivi. Utakumbuka kwamba wanadada hawa mitandaoni hawapendi kupostiwa postiwa ovyo bila vitu kama filter na mambo kama hayo. Sasa katika video hii ambayo alikuwa anarekodiwa, inaonekana kwamba akiwa amerekodiwa bila filter na kuonekana kwamba kama ngozi yake hivi imechoka na amezeeka sana. Watu wengi wamekuwa wamemjadili na kusema kwamba katika ustaa wake hapaswi kukaa hivyo anavyojiachiachia sana na kuhojiwa na kila media. Utakumbuka kwamba Wema amempata mtoto wake huyu katika wiki chache zilizopita pamoja na Whozu ambaye wamempa jina la Oli. Wengi wanadiskasi pia muonekano wake, nywele zake jinsi zilivyo, wanadai kwamba hakupaswa kuonekana hivi katika umma na ilibidi kwamba katika kipindi hichi ambapo mtoto amezaliwa inabidi ajistiri na akae sana kwa ajili ya kumlea mtoto na si vinginevyo. Sasa hayo ni maoni ya watu mbalimbali katika mitandao ya kijamii ambayo wanaongea. Unaweza ukatuambia mtazamo wako ni upi? Usisite kutuandikia hapo katika uwanja wa comment. Pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka. Sasa nikuonyeshe hapa hii video ya Wema ambayo watu wengi wanamdiscuss mitandao ya kijamii, uisikilize na uniachie maoni yako hapo chini.
Kitu yani na kuna muda nakaa namwangalia Baby Oli, afu nakuwa najiuliza hivi we ni wangu we?
Wakati We ni wangu, hauamini,
Sasa akiwa na nyonya hapa nasema Mungu wangu, hivi mimi nilikuwa sijawahi kufikiria kwamba iko siku nitakuja kupa.
Lakini imewezekana.
Yani lakini ndio imetokea. Kwa hiyo ni Mungu tu wallahi.
Ni Mungu tu, ni Mungu.
Ni Mungu tu na yani namuomba Mungu, nasema asante kila siku, kila siku na yani nasali sana na yani dua kwa wingi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tu amwepushe na husda zenu.
Waambie neno wa Mbeya, waambie neno wa Mbeya.
Na hebu niacheni kwanza.
Mwacheni jamani, mwacheni, tumechoka.
Niacheni. Hilo ndo neno langu moja. Niacheni, nimechoka.
Bwana mpenzi mtazamaji, tumefika na tunakaribishwa kama unavyoona mpenzi mtazamaji, na huyo ndo bibi mzaa chema.
Cha kusema sina, kwa sababu haya yote ni mapenzi.
Sawa sawa.
Umenielewa? Sijui niseme nini. Sina, nimeongea sana vya kutosha.
Sana, sawa sawa.
Naona kila mtu ana mapenzi na Olie. Watu wengi wanauliza Olie ni nini? Olie ni amani.
Sawa sawa.
Na siku zote amani ya Mwenyezi Mungu huwezi kuisukuma ukaipoteza. Baada ya kusema hayo machache, karibuni sana.
Haya bwana, hayo ni maneno machache, na hapa tunapokewa na huu ndo mzigo wetu.
Bana mama, tumepokewa na bahati nzuri aliyopokea ndo mke wa Olie.
Ndo mke wake.
Sasa wewe unasubiri nini wakati Olie tayari kazaliwa juzi na kashapata mke?
Yeah.
Bibi bwana anasema cha kusema hana, ila cha kutamka kilikuwepo.
Sikia, wewe ni mtu wa kuonjaonja. Na mtu anayeonja jikoni siku zote hushiba.
Okay, sawa sawa.
Muda wa kula yeye anamwambia nyinyi acheni kwanza nipumzike.
Yaani tunaonja na kuonja mpaka tunashiba.
Na mnashiba.
Ndio raha ya kuwa muonjaji.
Ya kuonja, raha ya kuwa mwonjaji.
Sasa mimi naonja taifa zima, muonjaji wa taifa.
Wewe sio mwonjaji, mshibaji wa taifa.